Nilipokuwa mlimani nilikuwa najaribu kuangalia Mungu ananiambia nini. Sasa nikana waza, ina maana kumbe mshirikina ni mchawi zaidi kuliko mchawi mwenyewe. Maana mshirikina unajua haruki na ungo. Haruki na ungo na wala haendi kwenye vikao vya wachawi usiku. Mshirikina ni mtu wa kawaida kama wewe, yani hana roho ndani ya ile unaweza kusema mchawi, hana. Ila na uchawi unaitwa ushirikina ambao anaenda kumshirikisha mchawi ama mganga ajuaye kufanya uchawi, kama alivyoenda Balaki kwa Balaam. Balaki hakuwa mchawi, ila alikuwa anamtafuta ushirikina kwa Balaam. Kwa Balaam akawa anaangalia, anapima darubini, anawaangalia, wana nguvu, lakini mbona kwao hakuna uchawi? Akawa anambia kwao hawarogeki hawa, hakuna hata uganga, wamebarikiwa, halafu wana nguvu kama nyati, wana nguvu kama simba mke, nani atakayemwamsha? Maana baraka yao imejitenga, haifanyiwi laana wala uchawi. Yule Balaam akawa anamwambia Balaki. Balaki anasema, sasa ni mambo gani unayonifanya hayo wewe? Unachafua moyo wangu. Mimi nia yangu ni washinde. Maana wanakuja kama ng'ombe anaolamba majani. Balaki akawa amesononeka, akamwambia Balaam, hebu tujenge tena madhabahu nyingine. Unaona wasivyokata tamaa washirikina, eh? Yaani anaona amekuroga, anakuta kesho umefungua duka la pili, anasema haiwezekani hapa, ngoja naenda tena kwa upya, nitoe sadaka iliyo kubwa kuliko duka lake. Yaani yuko tayari auze kiwanja chake na nyumba, akakope hata mkopo benki, ili maadamu mtu akumalize. Wanakopaga hadi mikopo benki hela nyingi. Anaangalia, lazima nimshushe. Na ndio maana usije ukamcheka mtu aliyeporomoka, usifikiri labda hajui kufanyia kuendesha biashara. Ana mshirikina wake aliyemfanyia. Kwa leo roho yako itiwe nuru, ili kila mshirikina aliyekuwa amekukamata leo ataachia, ili kila aliyekuwa amenuiza kwamba uporomoke aporomoke yeye, ili kila aliyekuwa amenuizwa kwamba ubaki na matatizo kwenye mwili wako, matatizo yalikuwa amekubandikizia yamrudie yeye. Na kama alikupandia lisubiani, lisubiani likamfyeke yeye. Kama alipanda makata, limakata likamkate yeye. Kama alipanda lile maimuna, limaimuna liende likamchakaze yeye. Sema haleluya. Lazima uinuke mwanangu, kawe mtu mkuu. Lazima uinuke mwanangu, kawe mwenye nguvu.